Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo safi wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuutazama siku ya jana katika dimba la Sokoine liliyopo Mbeya ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons, ambapo kwa upande mwingine kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilipatikana dakika 85 kupitia kwa mchezaji Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu, ambapo kwa upande mwingine mchezaji huyo tunaona kwa upande mwingine aliweza kuscore goli safi mara baada ya Kibu Dennis kupiga kichwa na kurudisha mpira ndani na kuifanya klabu ya soka ya Simba Sports Club kufanikiwa kuondoka na alama tatu kwa mara ya kwanza katika dimba la Sokoine Mbeya dhidi ya Prisons. Kwa upande mwingine, mara baada ya Simba kuibuka na ushindi huu dhidi ya Prisons, kwa sasa wamecheza michezo minne, wameshinda michezo mitatu na kutoa sare mchezo mmoja. Simba Sports Club wana pointi 10 zinazowafanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Sasa kwa upande mwingine, katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons kulikuwa na matukio ya utata ambayo yaliweza kujitokeza katika mchezo huu. Kupitia Osman Kazi ameweza kutuchambulia zaidi kuhusiana na matukio tata ambayo aliweza kujitokeza katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa upande wa Ali Kamwe, tukianzia katika mambo yake 10, jambo lake la pili anasemaje? Ali Kamwe anasema hivi: refa Arajiga ni kama anatembelea presha kubwa uwanjani mwake. Achana na tukio la Phiri ambalo alistahili kupewa penati. Kitendo cha mchezaji wa Prisons kumsonga kutaka kuhakiki kadi ya Jamali Masenga ni ishara wachezaji kutaka kutumia presha refa kusaka faida ya maamuzi. Kwa hiyo kwa upande mwingine kwa upande wa refa Arajiga, kadi aliyoitoa nyekundu ilikuwa ni kadi ya halali kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Tanzania Prisons Jamali Masenga. Kwa hiyo kwa upande mwingine refa alichezesha vizuri, lakini penati ambayo Simba waliweza kunyimwa dhidi ya kikosi cha timu ya soka Tanzania Prisons, ambapo Moses Phiri aliweza kudakwa na golikipa wa Tanzania Prisons miguuni, ilistahili kuwa penati, lakini refa Arajiga akaweza kupeta. Na kwa upande mwingine ifahamike refa angestahili kuwapa Simba penati, lakini kwa upande wa goli ambalo Simba waliweza kulishinda ndilo goli ambalo lina utata sana. Ukiangalia kwa upande mwingine, wakati mchezaji Kibu Dennis anapiga kichwa mpira wa Simba ili uweze kuingia ndani na Jonas Gerard Mkude kupiga mpira, tayari ulikuwa umeshavuka line ya goal kick. Kwa hiyo kwa upande mwingine refa angestahili kuamuru kuwa goal kick kwa sababu mpira ulikuwa umetoka nje, lakini kwa upande mwingine hakuweza kuona kwa sababu mpira ulikuwa katika movement na ukiangalia tuna ile goal line technology. Kwa hiyo kwa upande mwingine hii Simba wamepata maamuzi kwa kutorefa kutokuona kwa umakini. Kwa hiyo kwa upande mwingine ilistahili kuwa goal kick, na kwa upande mwingine Simba wameshinda goli ambalo si halali, lakini ingekuwa kuna VAR ndipo ambao wameenda kujiridhisha. Na kwa upande mwingine Simba walinyimwa penati, kwa hiyo huenda ile penati wangeipata mambo yangekuwa ni haya moja moja. Kupitia kwa Juma Ayo, naye pia ameweza kutujuza haya kuhusiana na goli la Simba ambalo aliweza kulifunga. Juma Ayo anasema hivi: ukitazama kwa kurudia ni kweli mpira ulitoka, lakini kama mnakumbuka hoja yangu juzi, wakati mpira upo kwenye mchezo kuna mazingira magumu ya kuamua kama mpira umetoka au la. Siwezi kumlaumu mwamuzi hapa kutokana na mazingira ya haraka ya wachezaji hawa, lakini mpira ulitoka. Au ni maneno mazito kutoka kwa Juma Ayo akisema kwamba wakati mchezaji anaofahamika kwenye Kibu Dennis anapiga kichwa kurudisha mpira ndani, mpira huo ulikuwa umetoka. Kwa hiyo kwa upande mwingine hayo ndiyo matukio tata matatu ambayo yamejitokeza. Tukio la kadi nyekundu lilistahili kuwa kadi nyekundu kwa Masenga, lakini kwa upande wa nyingine Simba walinyima penati, huku Simba wakishinda goli ambalo mpira ulikuwa umetoka. Nenda eneo la comment kuhusiana na mchezo huu, nini maoni yako, nini mtazamo wako? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.